Diamond Platnumz ameachia video ya wimbo wake wa Nitafanyeje. Ni moja kati ya video ambayo ina trendi sasa hivi kwa sababu iko namba 2 kwenye trending, au sio bwana? So hili ni picha ambalo unaweza ukasema ni movie. Kuna story fulani tamu ambayo Diamond anatueleza humu, si ndio bwana? Atafanyaje, ambapo sasa mpenzi wake akiwa naye home fresh tu anampa mapenzi na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day Diamond akitoka kwenda kwenye mishe zake na mpenzi wake pia anaondoka, anaenda kwa masponsa na vitu kama hivyo, lakini ubaya ni kwamba mpaka mtaani ambako Diamond anaishi watu wote wanajua, au sio bwana? Kwa hiyo Diamond anavyokuwa anapita sehemu inaonekana kama jamaa anapigiwa hivi manzi yake, umenielewa? Ambapo manzi anaonekana na vigogo kwenye mitandao ya kijamii akiwa anakula bata na vitu kama hivyo, unaelewa tena. So Diamond anauliza nitafanyeje? Video inaanza jamaa akiwa kwenye mishemishe zake sokoni kama hivyo, anauza genge lake hapa, anakuja rafiki yake, si ndio? Anamuonesha, wanasalimiana na vitu kama hivyo, lakini kuna kitu ambacho anamuonesha hapa kwenye, of course kwenye simu yake, umeelewa? So akiangalia ni Instagram, anaona PC yake iko na moja bonge la sponsor, wakiwa wanakula bata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond anaonekana kuhuzunika sana, rafiki yake pia anaonekana pia naye anahuzunika, umeelewa vizuri? So Diamond anasema da, siwezi kusema kwamba siko vizuri kitandani, labda kwa sababu ya umaskini wangu, umeelewa? Anazungumza na ndugu yake kwamba yeye yuko vizuri kitandani, lakini labda umaskini wake ndio ambao unamfanya mpenzi wake huyo aondoke na amwache kama hivyo. So binti anaonekana yuko na mshikaji ambaye kuna marenji, kuna magari fulani hivi ya kifahari, wanakula bata, umeelewa vizuri na vitu kama hivyo. So inaonekana hapa Diamond akiwa anarudi nyumbani anasimulia waga anampa vizawadi na vitu kama hivyo, anajitahidi kwa nafasi yake, umeelewa vizuri? Kila mmoja na levels yake. Kwa hiyo kwa level ya Diamond inaonekana anajitahidi kumpatia fedha na nini, lakini dada kama atosheki, anaenda kwa vigogo ambao anampa zawadi na vitu kama hivyo, au vipi bwana? So biashara imechacha hapa, Diamond anaona bora ngoja tu niamshe zangu nirudi ghetto nikapoe. Kwa hiyo anatoka kwenye mishi zake anarudi nyumbani akiwa anaimba, umeelewa? So rafiki zake kama hivyo wana mock, umeelewa, wanamtania yani, umeelewa vizuri, kupitia binti anachokifanya. Lakini mbaya zaidi anaposti kwenye mitandao yake ya kijamii, social media na vitu kama hivyo, the way ambavyo anakula bata, umeelewa vizuri. So at the end of the day ndo kama hivyo, Diamond anarudi nyumbani, umeelewa, akiwa analalamika, nitafanyaje na vitu kama hivyo, naumia moyoni, umeelewa vizuri. So hivyo kikubwa ni story ambayo inatuleta mtaani, au sio bana? Yes, unaweza ukawa na binti fulani mtaani ambaye unamuelewa na vitu kama hivyo, kwa nafasi yake akawa ana uwezo wa kukuelewa pia, lakini kutokana na umaskini basi ndio vitu kama hivi ambavyo vinatokea. So kitu kikubwa ambacho kimezungumzwa hapa ni umaskini, usaliti, umeelewa vizuri? Maumivu na vitu kama hivyo, migogoro pia. Kuna sehemu ambayo kuna hiyo conflict, umeelewa, kuna personal conflict. Diamond kama anajiuliza ni wapi ambapo nakosea, lakini at the end of the day anapata jibu kwamba ni umaskini wake. So ni moja kati ya story ambayo very interested, au sio bana? Lakini at the end of the day akaona tu aingie sasa kwenye muziki na vitu kama hivyo. So amewachukua washikaji wake, bora tu tukaenjoy, au sio? So ni moja kati ya video ambayo inafanya poa mpaka sasa hivi na imepokelewa kwa uzuri kabisa, kwa sababu ni siku ya jana video imeachiwa, sasa hivi iko namba 2 kwenye trending katika video ambazo zina trend kutokea ndani ya Tanzania, lakini pia ikiwa na views zaidi ya 700,000, umeelewa vizuri, na zinaendelea kupop, au sio bwana? So comment zimekuwa nyingi kweli kweli kupitia YouTube yake. Huyu anasema kama unampenda Mungu, okay, sawa. Huyu anasema Diamond Platnumz kazi ya muziki ni ya kwake Tanzania, yeye ndo namba 1, anayekubali asikose kuweka like hapa. Huyu anasema kiukweli nisiwe mnafiki na Diamond huwa ananikosha sana. Okay, huyu anasema Kama unajua Mondi anawakilisha TZ vizuri, gonga like. Wanasema singeli mziki mgumu sana, lakini Diamond kaupiga mwingi. Love kwa Diamond Platnumz. So ukisikiliza hii ngoma ina miondoko fulani hivi, siwezi nikasema ni singeli pase, hapana, ni kama mdundiko fulani, ni yale mangoma ambayo walikuwa wanayafanya wakina Omari Omari. Kuna kimnanda fulani kiko humo ndani, umeelewa vizuri eh? Haijakaa 100% kwenye singeli, lakini ni mziki fulani ambao unachezwa mtaani, ni kimnanda fulani hivi, umeelewa vizuri? Yes, huyu anasema tangu niwe shabiki wa Diamond sijawahi kujuta, ngoma kali. Ukiwa anasema mziki halisi wa Mswahili huu, sema Simba la Masimba anajua mpaka na kera. Huyu anasema ila dogo bwana, muda unamkalili anakuja kivingine, yani kila aina ya mziki anaufanya na thamani. The meaning of true artist, job well done Simba. Yeye ameandika hivyo. Okay. Wanasema my favorite East Africa artist, much love from Ghana. Tokea Ghana, hiyo hapo ni love ambayo Diamond Platnumz amepewa. Ukiwa anasema umenikumbusha zile old songs za Diamond. Kwa hiyo comment ni nyingi na watu wameipokea ngoma. Kwa upande wako wewe, umepokeaje video ya wimbo wa Diamond Platnumz ambayo inaitwa Nitafanyaje? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.